Mteule wa Manispaa Kibaha Mjini. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametubariki mpaka tukafika hapa jioni ya leo, lakini nimshukuru sana mama yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha Mjini pamoja na kamati nzima ya siasa pamoja na secretariat ya wilaya. Mwaka 2020 tulikutana hapa kuomba kura kama za majaribio, lakini hatukujaribu, tulifanya. Nyinyi wenyewe macho mnaona na masikio mnaona. CCM oye! Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tulikuwa kama tunajifunza na hatukujifunza tumefanya, basi dhahiri 2025 30 tunakwenda kufanya zaidi. Na ndio maana bango linaonyesha hapo, yajayo ni neema. Yajayo ni neema, alafu yanafurahisha. Kwa yale ambayo kaka mkubwa ameyazungumza hapa ni mambo ambayo tunayo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo mengi ambayo tulipita kwenye kuomba kura zetu kwenye kura za maoni, na sasa hivi yamekuwa yametekelezeka. Tukisema habari ya barabara za mitaa, tayari milioni 30 Mheshimiwa mbunge imeshaingia na tayari wameshakwenda kuchukua bank statement, pesa ipo, bado kazi. Tuna imani kabla ya uchaguzi, kabla ya tarehe 29 mwezi wa 10 barabara hizi zinaanza kutengenezwa na kama sio hazijamalizika. CCM oye! Lakini Mheshimiwa mbunge, ile milioni 17 umaliziaji wa jengo pale la mama na watoto, hiyo milioni 17 tayari imeshaingia Mheshimiwa mbunge, ni wao sasa mwenyekiti na kamati nzima ikaanze kufanya kazi. Kazi iliyobakia ni milango tu, na hatimaye wodi ya wazazi inakwenda kukamilika. CCM oye! Lakini Mheshimiwa mbunge, kama haitoshi, milioni 20 tayari imeingia kwenye bweni hapo la shule ya sekondari Mboamiswe, na tayari pesa imeshaingia na tayari wameanza mchakato wa kuanza ujenzi huo. Mheshimiwa mbunge, pesa ile tayari ipo tayari. Mheshimiwa mbunge, kama haitoshi, milioni 120 tunakwenda kujenga bweni jipya, kwa maana Mboamiswe sekondari tutakuwa na mabweni mawili. CCM oye! Mungu awape nini wanambwawa? Tunavyokaa tunazungumza, hatuzungumzi kwa kuongea ongea, tunazungumza kwa kumaanisha. CCM oye! Sasa yote ambayo amezungumza kaka mkubwa ni yapo na tayari yameanza kutekelezeka. Tunapokwenda kuwazamia mambo mengine ya baadaye, ni kituo cha afya ambacho tunakwenda kukijenga pale Mungu atakapombariki hapo Mbwawa. CCM oye! Na tayari ipo kwenye ilani hapa. Lakini tunakwenda kufanya nini? Tumezungumza habari ya soko. Kweli tuna imani kabla tarehe 29 soko lile linaweza kuanza kwa maana ya mnada, na tayari mpango unaendelea. Wenye viti ni mashahidi, kwenye vikao wanakaa kuona namna gani bora ya uanzishaji wa soko lile kwa maana ya mnada. CCM oye! Mbwawa hii sio Mbwawa tena kama ilivyokuwa awali. Mbwawa hii inakwenda kuwa tena kama Dar es Salaam. CCM oye! Haya yote Mheshimiwa kaka mkubwa anakwenda anafanyia kazi, lakini na mdogo wake mimi dada, lakini na mama yetu mkubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mbwawa oye! Hivyo ndugu zangu wa Mbwawa, tunaomba kura za ndio kwetu sisi mafiga matatu, kuanzia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka mkubwa Mheshimiwa mbunge mteule Sylvester Koka, lakini na mimi Mheshimiwa Judith Bernard Mluge, diwani wa kata ya Mbwawa. Tunaomba kura hizi mtupatie, twende tukayafanye yale yote yanayompendeza Mungu ambayo tumeahidi na ambayo hatujaahidi, tunakwenda kuyafanya sisi majembe wawili tukishirikiana na mama mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi hapo vipi wana Mbwawa? Mbwawa oye! Tunaomba kura ya ndio sisi wawili na mama yetu ambaye anatusikiliza huko alipo, mkatupe kura tarehe 29, mkatiki kwa mama, mkatiki kwa kaka, mkatiki kwa dada, twende tukafanye kazi sawa na mapenzi ya Mungu. Asanteni sana, tunaomba kura zenu.
Ya tiba na utengamano baada ya tiba, huduma za macho na meno, lakini uzio pamoja na njia za wagonjwa. Hata mvua ikinyesha, najua wagonjwa waweze kutoka jengo moja kwenda lingine, na wahudumu na madaktari hivyo hivyo. Lakini kituo cha afya mkoani pale tunaendelea kukiboresha, ikiwa ni pamoja na kujenga duka kubwa la dawa. Lengo ni dawa za serikali ziweze kuwafikia wananchi bila shida.
Upande wa maji, ndugu zangu wana Miswe, wana Mbwawa, tumefanya kazi pamoja, sihitaji kurudia. Changamoto tunayo kwamba baadhi ya mabomba yanapasuka na tumeshaagiza DAWASA washughulikie. Kama ni gredi ya mabomba irekebishwe, kama kuna tatizo la msukumo warekebishe, maji yasiende kupotea. Taendelea kupeleka maji maeneo ambayo hayajafikiwa na maji kadri maendeleo yanavyokuja. Hapo vipi? Upande wa miundombinu, tunafahamu ndugu zangu wa Mbwawa, barabara zetu nyingi za kuingia ndani majumbani kwetu na kwenye shughuli zetu ziliharibiwa na mvua, lakini tayari tumefanya mpango wa milioni 420 kwa jimbo zima na kata ya Mbwawa tayari zimekwisha tumwa milioni 30. Milioni 30 hizi kata ya Mbwawa zitahakikisha kwamba zile barabara zilizoharibika, mahali padogo panahitaji kalvati litawekwa, mahali ambapo panahitaji greda lipite litapita, na makamanda wa serikali ya mtaa wako pale. Kazi hii naomba ifanyike kwa uweledi. Lengo ni kuhakikisha barabara zote zilizoharibika Mbwawa zinazoenda kwenye maeneo yetu sasa zipitike bila shida. Milioni 30 tayari na imekwisha tumwa, iko njiani na yenyewe inasema tia tiki kwa CCM. Hapo vipi? Tunatarajia kuanza kulipa fidia ili kuanza ujenzi wa lami barabara ya Makofia Mlandizi, na ndio maana nimewaambia mje Mbwawa, njoni hata 10,000, uwanja upo pale. Mimi nikiwa na Mama Samia takuwa namnong'oneza Mbwawa Makofia Mlandizi. Sasa kama hampo, nikisema Mbwawa hoye, atawaelewa? Atawaelewa kama hampo? Tarehe 28 mambo yote pale, picha ndege pale uwanja wa Sabasaba. CCM oye! Lakini ndugu zangu, tunajua adha ya tulikuwa tunapata kwa wananchi wanaokwenda shughuli za uvuvi, wengine wanaliwa na mamba na kadhalika. Mbunge wenu nilijitahidi kuchonga mitumbwi kuwasaidia wote, mnakumbuka, maana hapa ni kwangu kama alivyosema katibu wetu mstaafu. Lakini kwa jitihada zangu na mheshimiwa diwani, kama mlivyoona pale, si mnaona machuma yale? Mkiturudisha madarakani, kazi ya kwanza sasa ni kuyapeleka machuma yakatengeneze daraja pale. Hapo vipi? Tuondokane na adha ya mitumbwi ya mbao ambayo tulichonga zamani. CCM oye! Tunaweka kivuko cha kudumu. Ndugu zangu, barabara ya Madafu kuja Mbwawa ni barabara ya kiuchumi, na mmeona viwanda vinajengwa. Tunakwenda kuanza ujenzi wa lami kwa kilomita 1. Lengo ni kuchangamsha uchumi wa Mbwawa, na kama nilivyosema, jicho la upendeleo litakuja kwa Mbwawa kupitia Judith Mluge pale manispaa, kwa sababu tunataka Mbwawa sasa ifanane na kule mjini. Yote hii ni manispaa ya Koka bwana. Hapo vipi? Nenda katie kura yako ya ndio kwa CCM, mambo yote ni bam bam. Upande wa umeme tumeendelea kufanya vizuri upande wa umeme na maeneo yale ambayo hayajafikiwa umeme, na tena niliwaombea umeme wa REA, pamoja kwamba sisi ni mjini manispaa, lakini niliomba bungeni na tulipata umeme wa REA. Namshukuru Mungu na rais wetu ni msikivu, lakini tutaendelea kusogeza huduma ya umeme kadri maendeleo yanavyokuja kwa maeneo ambayo hayajapata na maeneo mengine. CCM oye! Maendeleo ya jamii, tutaendelea kutoa ule mkopo wa 10% na 2025 2030 tunatarajia kutoa mikopo kwa vikundi vya vijana 95, vijana mchangamke, kina mama vikundi 185 na watu wenye ulemavu vikundi 80. Changamkieni fursa, utaratibu mpya umewekwa, hakuna utapele hapo. CCM oye! Biashara na uwekezaji, tumesimamisha zile tozo za hovyo hovyo kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wale, tumepiga marufuku, mambo yanakwenda vizuri. Tunajenga soko la kisasa kule Loliondo, lile la zamani tunaondoa, tunajenga soko kama la Kariakoo lile la bilioni 8.
Kule ndio Kariakoo yetu, Wanambwawa mchangamkie fursa kule. Wakati huo tunajipanga kujenga masoko katika kata zetu, na hapa Mbwawa tayari tunaanza na mnada, soko la mnada linaanza na eneo limeshapatikana na tutaendelea kuliboresha liwe soko zuri la kata ya Mbwawa. Hapo vipi? Panana panana.
Kama Wahindi.
Lakini kama manispaa tunajenga maeneo ya kuegesha malori, vituo vya mafuta, migahawa, nyumba za kulala wageni na kadhalika, lakini na vituo vya biashara, business center. Lakini ndugu zangu, upande wa ulinzi na utawala, nafahamu kwamba tulifanya hatua ya kwanza ya kupata eneo la kituo cha polisi, nikatoa fedha 300,000, tumeshapata mchoro. Mbunge wenu nilitoa fedha 300,000, tumepata mchoro. Yaani wewe ukishaweka tiki za kutosha kwa Samia, kwa Koka na Mluge, tukishaapishwa, hatua tunayokuja tunaanza ujenzi. Hapo vipi? Kazi kwako mwanambwawa, ndugu yangu.
Bunge Koka jiwe. Jiwe.
Lakini ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata manispaa, maana yake ni kwamba mambo yote ya kiuchumi katika Kibaha mji yanakwenda kubadilika. Na leo tulikuwa tuna sign miradi ya lami ile ya tactic, leo imesainiwa. Wakandarasi sasa wanatakiwa waingie kazini, barabara za lami zianze kutengenezwa. Na hizo zilikuwa ni za halmashauri, za manispaa zinakuja kwenye bajeti ijayo, ambayo Koka atakuwa ametulia bungeni na Mluge atakuwa ametulia pale kwenye baraza, sio tena la halmashauri, baraza la manispaa ya Kibaha. Hapo vipi? Ili yote yafanikiwe, kura yako kwa CCM. CCM oye! Ndugu zangu, chama chetu ni chama chenye umoja. Sasa niwaombe waheshimiwa madiwani wote wateule waje hapa watoe salamu na hatimaye Judith Mluge aweze kuongea na wananchi wake.